Yeah, kwanza kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimeenda sawa sawa. Takriban wiki mbili tatu kwa plans ambazo tulikuwa nazo, mambo yanaenda vile ambavyo tulitegemea yawe. Ya jana yamefanyika, tunamshukuru Mungu pia kwenye kila ambacho kilifanyika, lakini kupitia nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru mashabiki kwa wema na upendo ambao wameonyesha kwenye mchezo wa jana, kabla, wakati na baada ya mchezo. Ni ubinadamu mkubwa sana ambao wameufanya. Lakini kupitia hapa hapa nitumie nafasi hii kuwaomba radhi mashabiki hawa ambao nimewapongeza, na naomba radhi kwa sababu ya changamoto ambayo waliipata jana kwenye mchezo kwa sababu ya kuchelewa wengine kuingia kiwanjani. Kama management tumelipokea kwa mtizamo chanya, tumeshaanza kulifanyia kazi kuanzia jana. Tunawaahidi kwenye kile ambacho walikiona kwenye mchezo uliopita wa jana dhidi ya Azam FC hakitojirudia. Ni maumivu makubwa, hasa mimi ambaye napambana kuhakikisha watu wanakuja kiwanjani alafu wafike wakutane na changamoto ambazo walizipata. So binafsi niliumia, na mimi ni mtu ambaye nilianza kuitizama ile mechi saa 10:25 ndio nilianza kutizama. Kwa sababu nilikuwa nje nikijaribu kutafuta suluhu ya hawa watu wanaingiaje. Na mshukuru mlezi wetu Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tulimuomba akatoa idhini, wale watu wakaingia kiwanjani wakaenda kuangalia. Kwa jana hatukuwa tunahitaji pesa zaidi, tulikuwa tunahitaji support ya watu, na kweli walijitokeza kwa wingi. Kwa nini wateseke kuingia kiwanjani? Kwa hiyo niombe radhi sana sana sana. Nafahamu nimepitia kwenye hizo incident, ukiwa kama mwanadamu wa kawaida, jambo mtu katoka nyumbani kwake, ametumia usafiri wake, anakwenda anatoa kiingilio chake kwa ajili ya kuitizama timu, alafu asipate hiyo access ya kutizama, inaumiza. Kwa hiyo niwaombe radhi, lakini niwapongeze kwa umoyo wa ushujaa, kwa uvumilivu. Watu waliendelea kusubiria mpaka pale ambapo mwongozo tuliutoa. Haitojitokeza, na sisi kama klabu tumepokea ni changamoto, tumeshaanza kuifanyia kazi kuanzia jana. Tunaahidi kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Coastal na michezo mingine ambayo bado tutakuwa tunacheza hapa nyumbani, hali hiyo haitojitokeza tena.
Mmeathirika kwa namna gani kutokana na hiyo issue ya mashabiki kushindwa kuingia uwanjani, lakini pia wakaingia kwa kuchelewa?
No, sio swala la kuathirika hapa, ni swala la humanity, ubinadamu ndio unaozungumza. Yaani sisi ingekuwa labda tu ni bana sio amekosa basi bana si mmechelewa nini, lakini no. Yaani wale ni watu ambao wameinvest kila kitu chao kuja kutusupport. Kwa hiyo kwa maana ya kuathirika, hatukuathirika chochote, lakini tunavaa ule uhusika wa namna ambavyo kama wanadamu wamejisikia kwenye ile incident ambayo imejitokeza jana. Hakuna kingine zaidi ya hapo.
Semaji, kwa sasa timu mara ya mwisho kipindi tumezungumza ulisema kwamba muunganiko umekuwa mkubwa sana hasa kwa viongozi na kazi ambayo mnaifanya ni kubwa sana nyinyi kama viongozi kuhakikisha timu inakaa kwenye mstari huo. Unafikiri hiki ambacho mnakifanya kwa sasa uongozi ni kwa ajili ya kuiweka timu kwenye mstari wake, na mnaifanya hivi mkiwa na malengo gani makubwa sana na Pamba Jiji?
Ya, wakati juzi niko kwenye press conference kuelekea kwenye mchezo wa jana dhidi ya Azam FC, niliulizwa swali hilo hilo, sijui na nani, sikumbuki ni mwandishi gani aliniuliza juu ya mnapambanaje kubakia kwenye ligi. Nikamwambia timu yetu kwa uwekezaji ambao upo, kwa aina ya viongozi waliopo, hatupambani kuibakiza timu kunako ligi kuu. Sisi tunapambana tumalize kwenye nafasi nzuri kulingana na ukubwa na ukongwe ambao tuliko nao. Sasa haya hayatakiwi kuishia tu kuwa maneno, ni kwamba benchi la ufundi ndio wanatakiwa waendelee kupambana, players wanatakiwa waendelee kupambana, management vivyo hivyo kuhakikisha haya ambayo yamezungumzwa, haya ambayo tunayatamani basi yanatokea. Kwa hiyo mimi niseme malengo yetu kwa sasa ni kumaliza kwenye nafasi nzuri zaidi ya tuliopo kunako msimamo wa ligi kuu.
Mlifanya sajili lakini kuna watu kama walikuwa wanabeza hivi kwamba dirisha dogo imekuwaje, sajili zimekuwa ni nyingi na nini. Unaweza ukazungumza nao kwa sasa jinsi ambavyo tunaona binafsi sajili zimeanza kulipa.
Yeah, mpaka sasa hivi unaweza ukasema vile ambavyo unaweza ukasema. Ndio maana wakati kuna baadhi ya wachezaji tunawatambulisha, mtu anasema hivi anasema hivi, lakini as long as mchezaji alihitajika na benchi la ufundi chini ya Kataraia Majeshi, maana yake yeye ndo alikuwa anajua anaendaje kumtumia. Jana wakati kibao kinanyanyuka, Kaseke anaingia, wako pia baadhi ya watu kwa mitizamo yao na namna ambavyo wanafikiria, sasa hivi Kaseke, lakini mwalimu alikuwa anajua kwa nini anamuingiza. Baadaye sasa hizi tunazungumza hapa ni kutokana na First touch ya Deus. So wakati mwingine sisi wa Tanzania tuna hayo maisha ya kuchukuliana poa, ya kulazimishana kustaafishana na vitu vingine kama hivyo. Lakini Kaseke bado ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri, work rate yake kiwanjani bado ni kubwa. Ndio maana Minziro akasema huyu mchezaji bado namhitaji aje aniongezee kitu. Hao wachache ambao wana hiyo mitazamo hasi sisi hatudili nao. Tunadili nao wengi ambao wanaamini kwenye klabu yetu, wanaamini nini ambacho tunakifanya ili tusonge mbele.
Msemaji, kutokana na ushindani ambao upo kwenye ligi, kuna baadhi ya timu nyingi huwa zinakuja na slogan zao ambazo zinaleta hamasa kwa mashabiki. Mlikuja na ile tutaheshimiana, bado mnaendelea kuitumia hiyo au kuna nyingine ambayo inatumika ili kuhakikisha kwamba hamasa inakuwa kubwa?
No, kila mechi ina approach yake. Kama ambavyo walimu wakienda kwenye mechi, yani Minziro approach ya jana hawezi akaitumia hivyo hivyo tarehe 15 dhidi ya Coastal. Ni mechi mpya na approach yake itakuwa ni mpya. Kwa hata sisi idara ya habari tunapoenda kwenye mechi, si ndio? Tunatengeneza plan. Sasa hawa sasa tunacheza na kwa mfano mimi tunaenda kucheza na Azam, nawaza yani kuna nini hapa kipo kati ya sisi na Azam. Kwa ndo nikaja na kale kaeneo kadogo tu kwamba bana hii mechi tunataka majibu, ile sare walipataje. Mimi nikawa nimemaliza hapo. Kwa ile imeenda na namshukuru Mungu ikawa imefanikiwa, sio? Kwa hiyo wakati mwingine ni hiyo, ukikaa unaangalia kulingana na mpinzani, mazingira na nini, slogan unatengeneza. Kwa hiyo hata saa hizi kwa mfano ukiniuliza slogan ya Coastal sina. Lakini hapa muda ukifika kwamba tunaanza kujadili kuhusiana na Coastal, slogan lazima iwepo na itapatikana. Kwa hiyo na wenyewe wakija wanajua kabisa bana kuna kitu hapa kinaenda kufanyika. Kwa hiyo slogan shehe huwa zinakuja kutokana na mechi na matukio ambayo yaliwahi kutokea au yapo kati ya hiyo timu na sisi ambao tunakwenda kucheza nayo. Lakini hakuna slogan ambayo iko flat kwamba sasa hii kama hiyo ambayo umehitaji tutaheshimiana kwamba sasa inatakiwa iende. No. Hata hao ambao tuliambiwa tutaheshimiana inawezekana tukakutana nikawa na slogan nyingine ambayo nita introduce. Yeah.
Moze, kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwa Pamba Jiji, ni wazi ama itoshe kusema kwamba kwa raundi ya kwanza ugeni ulikuwa umewachukua?
Swali zuri, lakini anyway sitaki kuamini sana kwenye swala la ugeni na uwenyeji. Mimi ambacho naamini cha kwanza, it's all about quality. Sisemi tukawa na quality mbaya. Lakini cha kwanza kwenye timu ili uweze kuwa sawa sawa, you have to, uwe na quality players. Kwa sasa hivi hapa kuna quality players. Umeelewa? Hicho cha kwanza. Lakini uwe na bench ambalo ukiachilia uwezo wao na nini, lakini pia wanaijua ligi. Hawa ni watu ambao wamefanya vizuri wakiwa kule ambako walikuwepo na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni bahati mbaya wakati mwingine kwenye football inatokea mnakuwa mnapata matokeo mabaya, lakini haimaanishi kwamba mnakuwa ni timu mbaya. Kwa hiyo mimi naamini kwa mwenendo ambao uko hapa haimaanishi wale ambao walikuwepo wabaya. No. Ni matokeo mabaya tu yalitupitia, na swala la ugeni wala sisi kitu ambacho kilikuwa kinatutesa kila siku wanasema ni mategemeo yaliyopitiliza ambayo tulikuwa nayo sisi, lakini pia na watu ambao wanatuzunguka. Kuna namna ambavyo Pamba wanaichukulia watu, na kama hilo uliamini jana, nafikiri uliona kwenye mchezo, yani Pamba iko kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo yani watu wanacheza hawataki kusikia sare, hawataki kusikia nini, yani hawaangalii kwamba labda ndio mmepanda ligi mnahitaji kujifunza. Wenyewe wanataka Pamba imecheza mmeshinda ngapi hivyo. So nafikiri hicho kiliweza kutuathiri, lakini namshukuru Mungu kwamba mambo baadaye yanaenda yanakamilika, kila kitu kinakuwa kiko sawa sawa.
Kumekuwa na maneno kwamba tumefungwa na timu ambayo iko chini ya GSM, inadhaminiwa na GSM. Baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza sana hiyo. Msemaji, una neno gani kutokana na kauli hizo?
Hii nchi bana hii. Yaani wao walichoumia ni kwamba kufungwa na sisi, ama wameumia kufungwa na timu ambayo iko sponsored na GSM. Yaani kipi ambacho kimewaumiza hapo ili nikujibu vizuri?
Wengi wanasema kwamba kufungwa na timu ambayo iko sponsored na GSM inaonekana kama kuna kamchezo hapa kapo.
Kapo ka mchezo ambapo tulifungwa na Tabora kwa kamchezo akakuwepo, tumefungwa na Namungo kwa kamchezo akakuwepo, tumefungwa na KMC kwa kamchezo akakuwepo, ila kamekuwepo kwa Azam peke yao. Propaganda. Cha mwisho jamani, ambacho cha kuambia baada ya mazoezi, kwa ambao mtapata nafasi, tutaandamana sehemu yoyote. Nina mpango wa kutembelea baadhi ya watu leo, na leo ninaenda kugawa, yani mtu ambaye anataka kulambalamba chochote nitampatia. Kwa hiyo mtakuwepo walau muone watu wawili watatu, nikiwa nimenunua mwenyewe.
wakiwa wanalambalamba. Ni sehemu tu ya furaha. Kwa hiyo ni, na mtu yeyote kuanzia saizi akiniona leo kukawa kuna kitu karibu cha kulamba, aombe, mimi nitamnunulia. Kwa hili nitalitekeleza na nyie mtathibitisha semaji alisema na alifanya.